Sisi kama chama hatufurahishwi sana na vile mmoja wetu wa Kenya hii amekataa kujiuzulu. Mtu mmoja peke yake hawezi fanya Kenya hii ikachomeka. Yaani kwani yeye ana nguvu gani? Kwa sababu kama uliua mwalimu, mwalimu alikuwa na njia nyingi za kummaliza. Jambo la kwanza ningestaki yeye katika employer wake ambaye ni TSC, angefutwa kazi. Mwalimu ungempeleka kotini. Kule kotini ungempeleka, angechajiwa alafu afutwe kazi. Lakini kumuua, kutoa uhai wake, sisi hatuungi mkono hata kidogo. Na hata hivyo kuna mtu mmoja tu ambao Wakenya wote wanataka jiuzulu. Mtu tu mmoja. Huyo mtu mmoja ambao Kenya wanataka ajiuzulu amekataa kujiuzulu. Kwa hivyo unaona magari yanachomwa, watu wanakufa, polisi wanauawa, watu wanabeba panga kwa sababu ya mtu mmoja. Sisi kama chama cha KNUT, sisi kama chama tutakuwa compelled next week tutoe walimu wetu wakati mmoja nje ya darasa, tuhakikishe tumekuja kulia na mwenzetu ambaye alikufa, ili huyu jamaa asalimu amri, atoke kwa mamlaka yake na aende nyumbani. Hata mimi nikikosa nitafutwa kazi na niende nyumbani.
Ukiangalia vile serikali inashughulikia hilo jambo, inatukera sisi kama walimu. Itakuwaje askari mmoja ashikwe? Nashangaa. Ningependa kusikia hata majina ya hawa maskari ambao walimchukua nyumbani kwake wakampeleka Migori, wale ambao walikuwa kwa Subaru pia ningependa watajwe majina yao, na pia hao kama James Mukhwana inafaa kuwe ndani, pia hao inafaa kuwe ndani kufikia saa hizi. Nashangaa ni askari mmoja ako ndani kwa sababu ya hicho kifo. Sijui ni kama yeye alienda akamchukua mwalimu kwake akampeleka mpaka Nairobi. Hilo jambo linatukera sisi kama walimu.
Mwalimu ambaye anawakilisha walimu walio na ulemavu katika chama chetu cha KNUT. Pia sisi kama tawi la Mumias tunajiunga na walimu wenzetu kuomboleza mwenzetu ambaye aliweza kuuawa kinyama na maafisa wa polisi ambao tunatarajia kwamba ni watu ambao inatakikana wawe wakilinda mali yetu na uhai wetu. Hilo jambo la sikitisha sana muona mwenzetu ambaye alikuwa angali mchanga akiwa na matarajio mengi katika maisha yake ya baadaye.